لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا، وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwana wa Adam hakuwa tayari kuvaa vazi la ucha Mungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumcha na kumtii Mola wake, na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliyekuwa tayari kumkera na kumudhi na kumuasi Mola wake. Hal haqqan anna lisiyami sittati shuruta? Je, ni kweli funga ya sita ina masharti? Hii ndiyo khutba yetu ya leo. Je, ni kweli funga ya sita ina masharti? Na khutba yangu ya leo itatokana na nukta kama tano. Nukta ya kwanza inasema ni zipi fadhila za kufunga sita? Nukta ya pili, je, funga ya sita ina masharti? Nukta ya tatu, kipi kitangulizwe kati ya madeni ya Ramadhan au funga ya sita? Ama nukta ya nne, funga ya sita ni alama miongoni mwa alama zinazoonyesha ya kwamba Ramadhani yako ilikubalika. Ama nukta ya mwisho na ya tano, je, ni zipi faida za funga ya sita? Ama kuhusu fadhila za funga ya sita, isma ila alhabib, msikilize mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu na kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama alivyopokea al-Imamu Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 1164 min hadithi Sa'ad ibn Sa'id al-Khazraji, kutokana na riwaya na hadithi ya Sa'ad ibn Sa'id al-Khazraji anna Aba Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu haddathahu anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam qal. Sahaba Sa'ad mwana wa Sa'id al-Khazraji anatuambia ya kuwa amepata kumsikia sahaba mwenzake Abu Ayyub al-Ansari akiwahadithia akiwaambia ya kuwa anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja aliwaambia masahaba zake katika kuwaonyesha fadhila za funga ya sita, utukufu wa funga ya sita, thawabu zinazopatikana kutokana na funga ya sita. Bwana Mtume amesema, man sama Ramadana, atakayefunga Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha akaifuatisha Ramadhan kwa kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal au mfungo sita. Sikiliza thawabu zake, sikiliza malipo yake. Kana kasiyami dahri, Bwana Mtume anasema huyo kwa kile kitendo cha kufunga mwezi mzima wa Ramadhan, kisha akaufuatisha akausindikiza mwezi mtukufu wa Ramadhan kwa kufunga masiku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Kwa mambo haya mawili, funga ya Ramadhan na funga ya sita, mja huyo katika faili lake huko mbele ya Allah ataandikiwa kana kwamba hakufunga mwezi mmoja, bali amefunga miezi 12. Naam, funga ya sita ukiunganisha na funga ya Ramadhan au funga ya Ramadhan pamoja na funga ya sita, malipo yake mbele ya Mola wako mlezi ni kana kwamba umefunga mwaka mzima wewe na haujafunga mwezi mmoja tu wa Ramadhan. Naam, hadithi hii ikutoshe ndugu yangu Muislam katika kutambua fadhila na umuhimu wa funga ya sita. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Al-Imam an-Nawawi rahma za Allah zimfikia anasema, wa innama kana kasiyami ad-dahri, Bwana Mtume aliposema atakayefunga Ramadhan kisha akaifuatisha kwa funga ya siku sita za Shawwal, Huyo atakuwa ameandikiwa kana kwamba amefunga mwaka mzima. Al-Imamu Nawawi anafafanua funga ya mwaka mzima inapatikanaje hapa, fadhila ya mwaka mzima zinapatikanaje hapa, malipo ya mwaka mzima yanapatikanaje hapa. Akasema lianna alhasanata biashri amthaliha, kwa sababu Qur'ani imesema jema moja mfano wake ni thawabu 10. Al-Imamu Nawawi akatiririka akaendelea akasema fasiyamu faramadhanu biashrati ashhur, atakayefunga Ramadhan, kwa kuwa polis za Qur'an jema moja thawabu 10, mwezi mzima wa Ramadhan utalipwa kana kwamba umefunga miezi 10. Kisha akasema wasittatu wasittatu bishahraini, ukifunga sita sasa utalipwa kana kwamba umefunga miezi miwili. Chukua moja mara 10, sita hizi utapata mara 60, bimaana ya miezi miwili. Allah subhanahu wa ta'ala hilo kalithibitisha katika Suratul An'am, sura ya 6 aya nambari 160, pale aliposema man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, man jaa bil hasanati falahu ashru amthaliha, atakayefanya jema moja, atakayeleta jema moja, basi mfano wake mbele ya Mola wake mlezi ni mara 10 yake. Naam, afanyaye wema atalipwa mfano wake mara 10. Waman jaa bisayiati fala yujza illa mithlaha wa hum la yudhlamun. Kisha Allah akasema, na atakayekuja na ovu moja, atakayefanya ovu moja, baya moja, hatolipwa ila kwa mfano wake tu, nao hawatodhulumiwa. Muislamu, kupitia aya hii Qur'ani imeweka wazi katika sura ya 6 Al-An'am aya nambari 160 imesema, afanyaye wema atalipwa mara 10 yake, na afanyaye baya ovu hatolipwa ila ovu lile lile. Nini maana yake? Maana yake ukifanya jambo moja la kheri utalipwa thawabu 10, na ukifanya jambo moja baya utalipwa baya lile lile moja. Angalia Mola wetu anavyotupenda. Jema moja thawabu 10, ovu moja thawabu moja ile ile. Na ndio maana baadhi ya wana wachuoni wa Kiislamu wamesema Muislamu akiingia motoni kajitakia mwenyewe. Kwa nini? Kwa sababu ovu lake moja ni dhambi moja, jema lake moja thawabu 10, mpaka maovu leo yaje kuzidi mema yako, mema ambayo ukitenda jema moja thawabu 10, ovu moja dhambi moja, yani dhambi moja zije kuwa nyingi hadi kupiku kushinda thawabu 10, ukaenda motoni umejitakia mwenyewe. Naam, hal lisiyami sittati shurutun? Je, funga ya sita ina masharti?
Aljawabu hunaka thalathatu shurut. Jawabu, funga ya sita ina masharti matatu tu, mengine yote yaliyosalia rawahu watu wa mitaani. Sikiliza sharti la kwanza, an takuna ba'da siyami Ramadan. Funga yako ya sita ili iweze kupokelewa, sharti lazima uje kuifunga baada ya Ramadhan. Sharti la kwanza, inatakiwa ifungwe baada ya Ramadhan. Sharti la pili, wa an takuna sittata ayyam. Sharti la pili, ufunge siku sita tu. Ukipiga nne, mbingu ziko saba, sijui mamake Ismail katufu mara saba, sijui saba saba saba, imekula kwako. Umezidisha na umekuja na jambo kinyume na sheria. Walibadatu tawqifiyatun wa laysat ijtihadiyya. Na wanawachoni wa sheria wanasema ibada ni mfumo kamili uliotoka kwa Allah, hazihitaji jitihada za watu. Kwa hiyo sharti la pili, ufunge siku sita tu. Sharti la tatu, ufunge ndani ya mwezi wa Shawwal, kwa Kiswahili mfungo sita. Ingawa baadhi ya maulama wako waliosema aliyepata dharura kwa namna moja ama nyingine akashindwa kuipata Shawwal anaweza kufunga mfungo pili Dhulqaada. Hii ni kauli ya baadhi ya maulama, lakini wengi wanasema hadithi iko wazi, man sama Ramadana, atakayefunga Ramadhan, thumma litaqibi, thumma kisha atba'ahu, akaifuatisha bisittin min Shawwal, kwa masiku sita ya Shawwal. Shawwal Bwana Mtume kataja kana kasiyami dahri. Riwaya nyingine fakaannama sama dahra kullah, huyo atalipwa malipo kana kwamba amefunga mwaka mzima. Hal ba'da hadha shurutun lisiyami sita? Je, ukiacha masharti haya matano yaliyokuja katika hadithi, masharti haya matatu yaliyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sharti la kwanza ufunge baada ya Ramadhan. Sharti ya pili ufunge masiku sita tu. Sharti la tatu ufunge ndani ya mwezi wa Shawwal au mfungo sita. Baada ya masharti haya matatu yaliyokuja katika hadithi sahihi kabisa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, je, kuna masharti mengine? Je, kuna vigezo vingine? Je, kuna maelekezo mengine? Je, kuna mafundisho mengine? Je, kuna masharti mengine ukiacha haya matatu juu ya funga ya sita ya Shawwal? Kipi na ni yapi? Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. وارحم الله مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين، آمين يا رب العالمين. Ninarudi tena kwenu kwa mara ya pili kukuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu yenye mapungufu chungu nzima Katika kutekeleza haki za Mola wangu, namwomba Allah sote atupambe kwa uchamungu wa hali ya juu, na sote atupambe kwa ikhlas za hali ya juu, sote atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye Allah ni muweza juu ya kila kitu. Je, ukiacha masharti haya matatu yaliyokuja katika hadithi sahihi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hadithi iliyotaja masharti matatu ya kufunga sita ya Shawwal. Sharti la kwanza, tufunge baada ya kumalizika kwa Ramadhan. Sharti la pili, tufunge masiku sita tu. Sharti la tatu, tufunge ndani ya mwezi wa Shawwal, kwa Kiswahili mfungo mosi. Je, ni lazima uanze kufunga sita mara baada ya kumalizika kwa Eid? Jawabu, hapana, si lazima. Je, ni lazima tufululize funga ya sita? Jawabu, hapana, si lazima. Ingawa ukizifululiza ile mantiki ya kuufuatisha mwezi mtukufu wa Ramadhan utakuwa umepatikana. Ile kusindikiza, kule kusindikiza kutapatikana. Lakini ukiamua kufunga funga ya sita siku moja ukapumzika siku ya pili, inakubalika. Ukiamua kufunga kila Jumatatu na Alhamis kwa wiki mara mbili, na mwezi una wiki nne, ndani ya wiki tatu ushamaliza wewe siku zako sita za Shawwal, inakubalika. Kilicho bora zaidi, yule mgeni asindikizwe haraka kule kufuatisha alikozungumzia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama, thumma atba'ahu, kisha akaifuatisha kwa masiku sita Shawwal. Kufuatisha ili kupatikane kwa uzuri zaidi, ni bora ukafunga mara baada ya kumaliza kwa Eid na kwa mfululizo. Umeshindwa hilo, al-amru wasi', dini ni nyepesi, funga unavyojua, ili mradi uwe umefunga siku sita ndani ya Shawwal na inakubalika. Je, ni kweli funga ya sita lazima urithishwe na wazee? Jawabu, rawahu watu wa mitaani. Huko mitaani tunafungana magoli sana, kamba nyingi kweli kweli. Vijana wanadanganyana kwamba mwanangu, funga ya sita hutakiwi uivamie, unatakiwa utawazwe, urithishwe. Rawahu watu wa mitaani, hilo halimo ndani ya Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Funga ya sita huruhusiwi kufunga hadi uwe mzee. Je, ni kweli? Jawabu, rawahu watu wa mitaani. Tumia akili ya kawaida tu, akili ya kawaida tu, mahesabu yasiyohitaji uende university, nenda hata nursery school, akili ya nursery itumie. Yaani nyinyi Ramadhan mmetakiwa mfunge nyote, vijana kwa wazee. Ramadhan ambayo ni fardhi na ni bora kuliko sita, alafu sita unaambiwa hapana kijana usifunge, alafu ile kubwa ile fardhi umeambiwa lazima ufunge, alafu sita unaambiwa usifunge.
Rawahu watu wa mtaani, na rawahu kudanganyana kwa watu wa mtaani. Je, funga ya sita ukianza kufunga huruhusiwi kuiacha, na ukiacha mwanangu una dedi kabla ya siku zako. Rawahu watu wa mitaani. Huko mitaani kuna kazi sana jamani. Vijana wanadanganyana, mwanangu ukifunga uwache, ukiacha unakufa kabla ya siku zako. Kwanza hakuna anayeweza kufa kabla ya siku zake. Wama kana linafsin an tamuta illa biidhnillah kitaban muajjala, wala haiwi kwa nafsi ikafa illa kwa idhni ya Allah. Yote hayo yamo katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Je, ni kweli funga ya sita hawaruhusiwi kufunga vijana, ni wazee tu? Rawahu watu wa mitaani, kwamba sisi tusifunge mpaka tuzeeke tufikie kuwa watu wazima. Sio kweli. Katika maajabu ya mitaani pia, je, ni kweli wanaofunga sita hawajajiamini na Ramadhani yao? Wana wasiwasi Ramadhani yao ina viraka. Rawahu watu wa mitaani. Ingawa miongoni mwa hikma za ibada za sunna qablia na baadia, swala za sunna qablia na baadia, ni kujazia ile mianya ambayo imepatikana kwa mwanadamu wakati anatekeleza fardhi. Vivyo hivyo ukifunga funga ya sita, miongoni mwa faida zake mianya na mapengo na yale madhaifu yaliyopatikana katika funga yako ya fardhi ya Ramadhan hujazia. Kwa hivyo ndugu zangu, yote mnayoyasikia ya mitaani ni ya mitaani, na kuanzia sasa chukua kauli yangu, kauli mbiu yangu, rawahu watu wa mitaani. Hiyo sio rawahu al-Bukhari wa Muslim, halipo, haipo hiyo. Ayuhuma yuqaddamu siyamu sita am duyunu Ramadan? Nikiwa sasa mwishoni mwa hutuba yangu, je, kipi kinachotakiwa kutangulizwa kufungwa kati ya madeni ya Ramadhan au funga ya sita? Jawabu, madeni ya Ramadhan ni fardhi, ni lazima, na funga ya sita ni sunna iliyokokotezwa. Na siku zote kanuni za kisheria zinasema alfardu yuqaddamu ala sunna au ala nafila, fardhi hutangulizwa kwanza kabla ya sunna siku zote. Nenda katika ahadithi za salah, idha uqimatis salatu fala salata illa almaktuba. Bwana Mtume anasema swala ikikimiwa, ili hali wewe ndo umefika unaswali tahiyatul masjid, Allahu akbar, muadhin kashika maiki, qad qamati salatu, qad qamati salah. Bwana Mtume anasema swala ya fardhi ikisimamishwa, ikisimama, hakuna nafasi tena kwa swala yoyote ile ila swala ya fardhi. Automatically sunna inakufa, wala haina haja kutoa salamu, unakatisha tu, unaunga safu kuswali swala ya fardhi. Njoo sasa kwa madeni yako ya Ramadhan. Madeni ya Ramadhan yanastahiki kutangulizwa kwa sababu ni fardhi, kwa sababu ni madeni, kwa sababu ni lazima kabla ya sita, na sita ni sunna. Na mfano mwingine mdogo, leo ukidondoka hapa, qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Allah sote atupe umri mrefu wenye kheri na baraka. Allah kama ulivyotupa neema tukaweza kuona mwezi mtukufu wa Ramadhan wa mwaka huu 1446 sanjari na 2025, Na mwakani pia utupe uhai ya Rabbal Alamin, tujalie zaidi ya Ramadhani 30, 40, 50 huko mbele, tuweze kufunga kwa rahma zako, mapenzi yako na baraka zako ya Rabbal Alamin. Mfano sasa umedondoka sasa hivi, una madeni ya siku 6 ya Ramadhan, ndugu zako umekwisha wapa dhima na umekwisha wapa kibarua, lazima wakulipie. Bwana Mtume anasema man mata wa alayhi siyamun sama anhu waliyu, atakayefariki ili hali ana madeni ya funga, ndugu zake waje wamlipie. Lakini ukifariki ili hali huna deni la Ramadhan, haukufunga sita, hautodaiwa mbele ya Allah jalla fi ulah. Na pia ikiwa utafunga Ramadhani 25, una madeni ya siku 5, kisha ukaamua kufunga sita, Ramadhani pungufu plus unaisindikiza kwa siku 6 ya Shawwal. Mantiki ya kufunga Ramadhan, man sama Ramadhana, atakayefunga Ramadhan, qala alulama kamilan, atakayefunga Ramadhani kamili, akishaikamilisha ndipo aisindikize kwa masiku 6 ya Shawwal. Ramadhani yako haijakamilika, unakwenda kumsindikiza mgeni Ramadhani kwa siku 6 ya Shawwal, hakika hilo haliingii. Na kama yuko mtu kashaanza kufunga sita, ana madeni, funga yake ya sita ni sahihi, haiwezi kuwa batil hata kidogo. Tunamshauri a stop, kesho yake aanze na fardhi, na zile siku alizoanza zinahesabika. Akimaliza madeni atamalizia yale masiku ya sita. Dini ni nyepesi kabisa. Hata ukiamua leo kuanza na sita kwa mfano, ukamaliza sita, deni baadaye, haujapata dhambi, isipokuwa una dhima, unaweza ukafa siku yoyote, una deni la Allah. Na Bwana Mtume katika hadithi ya Ibni Abbas anasema fadainullahi ahaqu an yuqda, deni la Allah, deni la Allah linastahiki zaidi kulipwa. Lipa haraka madeni ya Allah kwa sababu ni fardhi, kisha ndipo uje ufunge sunna ya sita ya Shawwal. Siyamu sita alamatun min alamati qabuli siyami Ramadan. Funga ya sita, ndugu zangu, yule atakayejaliwa kufunga sita, huyo tayari amekwisha jipatia alama, ishara zinazojulisha ya kuwa Allah amepokea funga yake ya Ramadhan. Qala alulama, imekuja katika kitabu cha Lataiful Maarif cha Imamu Ibn Rajab Al-Hanbali, ananukuu kauli ya maulama inayosema inna Allaha idha qabila amala al-abdi waffaqahu li'amalin salihin akharin ba'dahu. Katika taratibu za Allah, katika polisi za Allah, akipokea amali ya mtu humjalia, humwafikisha aje afanye amali nyingine iliyo njema. Wakasema maulama, kitendo cha we mwenyewe kuwa na imani na msukumo wa kufunga sita, sita ambayo ni sunna na sio fardhi, hii yaonyesha Allah kapokea fardhi yako ya Ramadhan na akakuwafikisha, akakujalia, akakupa uwepesi uendeleze ibada ya funga, ufunge sunna ya sita ya Shawwal. Anasema mwanawachuoni Al-Hasan Al-Basri, inna min jazai alhasanati alhasanata ba'daha, hakika katika malipo ya mema, ukitenda mema Allah akipokea jema lako, mema yako, hukujalia kufanya tena mema baada ya mema yale. Wa min uqubati sayyiati as-sayyi'ata ba'daha, na katika adhabu ya maovu, ukitenda ovu Allah kaudhika, umemkera, umemuudhi, Allah anakuacha bandika bandua. Leo umezini, kesho unazini, kesho kutwa unazini, unashangaa una matamanio full charge kwa mke wako, mwezi mzima hujamgusa, kwa wa nje umekuwa kijogoo, umemudhi Allah. Ovu lako moja kakufungulia milango ya maovu ili akukamate vizuri baadaye. Fa innahu yuwaffiquhu ila at-ta'ati wa yusrifuhu 'anil ma'siyah, hakika ya Allah ana utaratibu wa kukuwafikisha kufanya taa na kuendeleza taa na ibada na mema na kukuepusha na madhambi pindi atakapokea matendo yako. Ndugu zangu, sasa nihitimishe kwa nukta zifuatazo. Funga ya sita ina faida kede kede, faida kemkem. Nikutajie faida chache tu ndugu yangu. Faida ya kwanza, anayefunga sita, sikiliza sasa faida za kufunga sita ya Shawwal. Anayefunga sita ameitikia wito wa Bwana mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ndiye aliyesisitiza watu wafunge sita. Ukamwambia he wallah ala ain wa ras, na kuitikia nafunga ya Rasulullah. Na hili ni kubwa kuliko yote. Faida ya pili ya funga ya sita, ukifunga sita itakusaidia fardhi yako ya Ramadhan, mapungufu yaliyopatikana, mianya iliyopatikana, weakness zilizopatikana, sunna ya sita hujazia, kama ilivyokuja katika Sunan At-Tirmidhi. Allah siku ya Kiyama anawaambia malaika, tazameni mja wangu ana sunna, fa in intaqasa min faridatihi shay'un qala ar-rabbu azza wa jalla unzuru hal li'ibadi, unzuru hal li'abdi min tatawwu'. Ikiwa fardhi ya mtu siku ya Kiyama itakuja ikiwa na mapungufu ya hapa na pale, Allah anawaambia malaika, fardhi yake imekuja ina madoa na mianya na mapungufu, tazameni faili lake, hana sunna huyo. Fayukammilu biha man taqasa min alfarida. Allah anasema angalieni sunna zake, kama ni sala angalieni alikuwa akiswali kablia na baadia, kama zipo zileteni kablia na baadia, zitajazia mapungufu yake katika swala yake ya fardhi. Na kama alikuwa akifunga fardhi ya Ramadhan kisha akawa ana sunna ya sita, Allah anawaambia malaika, tazameni sita, alifunga sita huyo, naam alifunga. Thumma yakunu sairu amalihi ala dhalika. Hadithi ya Bwana Mtume inasema matendo yake yote yakija siku ya Kiyama na mapungufu, matendo ya fardhi, Allah plan B anaambia malaika, tafuteni sunna, na sunna ya Ramadhan ni sita, ndugu zangu. Kwa hiyo faida nyingine ni kwamba sita hujazia mianya na mapengo yaliyopatikana ndani ya funga ya Ramadhan. Faida nyingine ya kufunga sita ya Shawwal, ukifunga sita ya Shawwal yaonyesha umemshukuru Mola wako mlezi kwa neema ya kutimiza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Walitukmilu al-idda walitukabbiru Allaha ala ma hadakum wala'allakum tashkurun. Kwa hiyo miongoni mwa faida sita ni kama shukrani kwa Allah, umenijalia. Wangapi walitaka kuona hawakuona, wangapi wana maradhi mazito wanatoa kibaba, umeshindwa kufunga. Mimi nimeonja ladha ya funga ya Rab, mimi nimeonja ladha ya salatu tarawih, salatu alqiyam, tahajjud. Shukrani zangu kwako baada ya Eid na kufungia siku sita ambazo sio za lazima kwa khiari yangu. Faida nyingine ya sita, ndugu zangu, ukifunga Ramadhan Na ukafunga 6 ya Shawwal, utaandikiwa kana kwamba umefunga mwaka mzima. Faida nyingine ndugu yangu ya kufunga funga ya sita, funga ya sita ni alama miongoni mwa alama zinazoonyesha Ramadhani yako imepokelewa. Faida nyingine, funga ya sita ni alama miongoni mwa alama zinazoonyesha wewe una mapenzi na ibada, na ndio maana baada ya Ramadhan unaendeleza na sita. Wasiokuwa na mapenzi na ibada, kwaheri kuonana, bye bye, maasalama, talaka tatu kwa misikiti na dini, tutakutana Ramadhani ijayo. Mwisho kabisa, funga ya sita miongoni mwa faida zake zinaonyesha na kujulisha wewe unapenda kudumu na ibada. Faida ziko nyingi, tosheka na hizi saba. Khutba yangu naomba nihitimishe kama ifuatavyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura ya pili Al-Baqara aya nambari 183 anatuambia miongoni mwa malengo makuu ya funga ili tuweze kufika kileleni mwa uchamungu, daraja la juu la uchamungu. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini, imefaradhishwa juu yenu funga kama ilivyofaradhishwa juu ya wale waliokuwa kabla yenu, ili mupate kufikia daraja la juu kabisa la uchamungu. Kama malengo yametimia, mimi na wewe Ramadhan imetubusti tukafika kileleni mwa uchamungu. Twende katika sura ya 5 Al-Maida aya nambari 23, tuiulize Qur'an. Katika polisi za Allah huwa anapokea ibada za kina nani? Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, hakika si vinginevyo, siku zote Allah anapokea matendo ya wacha Mungu. Na wewe umefikia kuwa katika daraja la uchamungu, usiwe na wasiwasi, funga yako imepokelewa, kwa sababu miongoni mwa vigezo vikuu vya kupokea ibada za watu ni funga. Kwa kumalizia, ndugu zangu, uchamungu una maana nyingi sana. Moja ya maana ya uchamungu, an yaraka Allahu fima amaraka wa an la yaraka fima nahaka. Siku zote uishi katika mazingira anayoyapenda Allah na ujiepushe na mazingira asiyoyapenda Allah. Kama kweli funga yako imekusaidia, imekubadilisha, imekufanya utoke huko uende katika uchamungu, bila ya shaka tangia Eid imeingia mpaka leo hujafanya ovu, hujafanya maasi makubwa na hautofanya, kwa sababu funga imekubeba, imekufikisha kileleni. Na kwa sababu Qur'an imesema anayepokelewa matendo yake ni yule aliyefikia daraja la uchamungu. Na uchamungu maana yake usimuudhi Allah, usiishi katika mazingira asiyoyapenda, ishi katika mazingira anayoyapenda. Wale wote watakaoendeleza maovu na maasi baada ya kumalizika kwa Ramadhan, hii yaonyesha ya kuwa kileleni hawakufika, waliishia njiani. In tajtanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayiatikum. Allah anasema mkijiepusha na madhambi makubwa makubwa niliyowakataza, madogo madogo nitakusameheni. Tujiepushe na madhambi makubwa. Miongoni mwa madhambi makubwa shirki nambari 1, nambari 2 kuua, nambari 3 uzinifu wa maadraka mauzinifu, kiboko. Tumedunda wengi humo, mpaka baadhi ya viongozi wa dini tumefeli humo. Yote ni katika madhambi makubwa, na Allah kaahidi kujiepusha na madhambi makubwa, madogo atakusamehe. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman waj'al tafarruqahu min ba'dihi tafarruqan ma'suman, aslih dhata bainina wa alif baina qulubina. Allahumma a'id alayna Ramadan, Allahumma a'id alayna Ramadan, Allahumma a'id alayna Ramadan. Allahumma ya Rahmanu ya man 'allama al-Quran أعد علينا رمضان سنين بعد سنين وأعواما بعد أعوام ونحن في صحة وعافية. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا، تقبل منا أعمالنا، تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم.